Yes, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kwenda town kila ambapo tunakuletea habari zetu. Shwari, weekend iliendaje? Leo siku ya Jumatano, sio tarehe 5 Oktoba 2022. Karibu sana kwenye yale mambo 10 ambayo uyafahamu kuhusiana na msanii wako kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na niko na Adam Almas kama kawa. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Before yote nitakufahamisha baadaye hayo kuhusiana na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo bwana, nimemkamata Rich Mavoko, mwenyewe anajiita Messi wa muziki wa Bongo Flava kutokana na ukali wa mwimbaji na uandishi au uchezaji wake jukwaani. Ameshatengeneza mangoma kibao makubwa za kutosha sana, amehesabika miongoni mwa waimbaji wazuri sana kutoka Tanzania. Rich Mavoko, mtoto wa Mama Richard, ameshatoa EP, album, amefanya kolabo za kimataifa. Ni kwa ufupi historia yake ndani ya muziki wa Bongo Flava imeandikika. Sasa nakuletea mambo 10 ambayo uyafahamu kuhusiana na Richard au Rich Mavoko. Get ready kuweza kuyafahamu. Uko tayari? Basi twenzetu pamoja. Namba 1 au moko la kwanza kabisa ambalo ulifahamu kuhusiana na Rich Mavoko. Kabla ya Rich Mavoko kusaini WCB Wasafi, hakuwahi kukutana na kuongea na Diamond Platnumz kuhusu hilo. AY ndiye ambaye alimkutanisha na Sallam SK wakiwa nchini Uganda kwenye show ya Jose Chameleone. Sasa ndipo ambapo alipoanza mazungumzo ya kujiunga na lebo hiyo ya WCB Wasafi. Namba 2, kitu ambacho kifahamu kuhusiana na Rich Mavoko ni kwamba verse ya mwisho wa wimbo wa Malaika Rarua umeandikwa na Rich Mavoko. Ndio ngoma iliyofanya vizuri hadi Malaika kupata tour ya kwenda Washington DC Marekani mwaka 2017. Ulikuwa unalifahamu hilo? Namba 3, Lulu Diva alimpa Rich Mavoko fedha ili kumshirikisha katika wimbo wake wa Ona, licha ya kudaiwa ni wapenzi. Video ya wimbo huo ndio video pekee ya Lulu Diva iliyofikisha views zaidi ya milioni 1 kwenye YouTube au mtandao wa YouTube. Ulikuwa unalifahamu hilo? Basi fahamu leo. Namba 4, kuhusiana na kitu ambacho ukifahamu kuhusiana na Rich Mavoko, wimbo namba 9 kutoka kwenye album ya Diamond Platnumz, album ambayo ameitoa mwaka 2018, A Boy From Tandale, uitwao Sijaona, umeandikwa na Rich Mavoko bwana. Wakati huo Rich Mavoko akiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Namba 5, kitu ambacho ukifahamu kuhusiana na Rich Mavoko, licha ya kutokea Morogoro, Rich Mavoko hajawahi kuutaja mkoa huo katika nyimbo zake kama vile ambavyo ipo kwa wasanii wengine. Hii ni sawa na msanii kutoka Nigeria Wizkid ambaye hajawahi kutaja jina hilo la Wizkid katika ngoma zake, kitu ambacho hukifahamu kuhusiana na Rich Mavoko. Rich Mavoko hapendi kutoka out na msichana ambaye wakifika sehemu ya kulabata ataanza kujidai anamjua kila mtu. Hiyo ni sawa na Mwana FA ambaye huwa hapendi kukaa na msichana mwenye kelele akiwa viwanja. Namba 8, kitu ambacho ukifahamu kuhusiana na angekuwa mcheza soka, yani soka player. Shuleni alicheza pamoja na mchezaji wa Azam FC Frank Domayo. Mavoko alicheza namba 8, ila kutokana na ufupi wake mwalimu alimuhamisha namba 7 bwana. So kama Rich Mavoko asingeimba muziki basi tungetegemea labda kuhusiana na Rich Mavoko itakuwa ni mzuka sana. Lakini pia button nyekundu ihusike hapo ya subscribe, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila ambapo tunakuletea habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas, na kitu kizuri kwamba tukufahamishe tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Kitu ambacho kifahamu kwamba inawezekana ukawa unaziona hizi saluni zetu lakini kwamba unaogopa kuingia kutokana unaona labda vioo. Hapana, usiogope, we push au vuta, ingia ili uweze kupata huduma safi kabisa. Saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Huduma nyingi sana zinatolewa pale, kunyoa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Kuna scrub, facial, manicure, wave, black na huduma nyingi sana pia kama za kupamba maharusi. Watembelee kwenye Instagram leo kama @officialjrmtita_unisex. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana kila siku za wiki. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.